Kwanza, maisha matakatifu, maisha mazuri na Mungu. Hakikisha unajitenga na uovu, hakikisha unakataa kila baya unalolijua kuwa ni baya. Hakikisha huishi maisha yale mabovu, na sehemu ambayo inakushinda hakikisha unamshirikisha Yesu, unamwambia Baba, hii dhambi mimi naona kama inanishinda. Yeye ni mwaminifu, atakuchukulia, maana ndiye anayetuokoa sisi na dhambi zetu. Kwa sababu kuna dhambi inakushinda wewe kuishinda, hakikisha unaiweka wazi mbele za Bwana, usifiche udhaifu wako. Mimi ndo nakwambia, hatua namba 2, hakikisha unavaa silaha zote za Mungu. Hatua inayofuata, hakikisha unafanya matumizi ya silaha ulizonazo, kwa sababu ni wakati wa hatari. Wakikukosa wewe, wanaweza kupita na chochote. Wakikukosa wewe, wanapitia chochote tu, kwa sababu ndo wanaenda kufunga hesabu au kupeleka ripoti kwa waliowapa kazi ya mwaka mzima. Wengine wamekufuatilia mwaka mzima, wahakikishe kwamba kwako anazikwa mtu, sio kwamba anazikwa, anachukuliwa, alafu kunazikwa kitu kingine. Kwa hiyo tunakwenda kuanza maombi ya vita mpaka na watoto wadogo. Kwa nini? Kwa sababu kushindana kwetu tunaelewa, tunashindana na falme na mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Vita hivi vinatoka nje na vingine vita hivi vinatokea ndani ya koo zetu. Walioona hasira juu yako tangu mwezi wa kwanza hawana furaha kuona unaingia na kutoka unamaliza mwaka. Kwa hiyo kwa hizi siku zilizobaki wanafanya juu chini kuhakikisha wanatimiza walichokusudia, lakini mimi nasema kwa jina la Yesu hawatafanikiwa.